Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana GIGY Money bwana kwa mara ya kwanza.
Mm.
GIGY Money bwana kwa mara ya kwanza baada ya kukaa kwa kipindi kama cha siku mbili hivi pasipo kuposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yep.
Jana night ameweza kuposti posti yake ya kwanza, na tukumbuke alifuta posti zote pakawa pe, Waswahili wanasema pakawa empty,
Zote kabisa. Pakawa empty. Au aga ndo kama ule mtindo aliofanyaga Rayvanny, picha anaficha inaonekana no post, hapo kuja unazirudisha.
wa kuhide alafu baadaye unakuja unazirudisha, lakini sometimes pia unaweza ukafuta zote, au sio?
Ukafuta pia, yeah.
Sasa GIGY Money bwana akaweza kuposti nanili yake ya kwanza, posti yake ya kwanza, na amezungumzia kuhusiana na kitu ambacho kilimkuta.
Okay.
Tunafahamu kabisa kwamba bwana, siku mbili tatu zilizopita GIGY Money bwana aliingia katika midomo ya mamba
Yeah. Watu wakaanza kuongea story nyingi sana.
baada ya kutuhumiwa kwamba yeye amesababisha mpaka Wasafi TV kuweza kufungiwa. Kwa hiyo watu wengi walimshambulia, wengine wakamtukana, wengine wakampa moyo kwamba bwana, hiyo ni bahati mbaya, na Diamond mwenyewe akasema kwamba hii inatokeaga.
Kufungiwa show. Kweli. Inatokea.
Kwa hiyo tusilaumu sana, au sio?
Kabisa.
Kwa sababu unajua yeye ni msanii, na katika usanii bwana, mtu yani kama msanii unataka watu wafurahi, na mwanamke lazima watu wanafurahi kwa kuangalia wo, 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 nini.
Yep.
Na alipanda jukwani yuko fresh kama amevaa nguo zake nini fresh, lakini baadaye akawa amevua kutokana na mzuka, unajua zile.
Kama vile nini? Alikuwa amevaa dira ya mzuka.
Kwa hiyo watu walimshambulia, na GIGY Money alikuwa mpole. Jana alienda live.
Yeah.
Alipoenda live akawa anasikiliza tu ngoma ya nachukua naweka.
Nawe.
Unaona watu wakaanza kusema jamani Gigi anatia huruma.
Mpaka wa mpole hivi yani.
Jamani Gigi kawa mpole, alikuwa kwenye crown yake, au sio?
Yeah, sure.
Na sasa hivi GIGY Money kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa ni video ya Beyonce akiwa na Jay-Z.
Mtu na mume wake hao.
Ya mtu na mme wake. Na maana ya kuposti hii video GIGY Money anaonesha kwamba yeye bwana alimuiga Beyonce alivyokuwa amevaa kwenye hii show.
Yep.
Unaona alivyokuwa amevaa kwenye hii show. Na ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kadhania yuko utupu.
Ya ukiwa kwa mbali yani
Ukiwa kwa mbali unaweza kusema huyu mdada ni mba uchi nini jamani.
kabisa.
Lakini amevaa.
Amevaa kabisa.
Kwa hiyo ni mavazi fulani hivi ambayo
Yanafanania na ngozi.
yanafanania na ngozi.
Kama wewe ni mweupe alafu kavaa ile nguo unaonekana basi hiyo, yani hiyo nguo ya aina ile sasa unaonekana hivyo.
Nguo nyeupe.
Wakina Gigi ni weupe au ni wa rangi gani? Sasa unajua si rangi za binadamu sizijuagi bana yani.
Yani ile tunasema maji ya kunde.
Sasa nimesema mweupe au tunasema kama maziwa sasa yani nimejishtukia nasema mweupe.
Ile ni maji ya kunde.
Maji ya kunde.
Ya.
Okay? Kwa hiyo ukivaa nguo ya rangi ile sana alafu ile rangi yako ni ya vile unaonekana wewe hapa kwa mbali unaonekana mbona kama vile alafu nguo imekushika ngozi.
Unaona? Kwaona uko uchi.
Yaani sio
Imekushika alafu sasa GIGY Money pia ilikuwa na zile nali urembo urembo ule ambao unaonesha kama
yale ulembo ulembo yani ambao umenakishiwa nakishiwa hivi sasa unaleta vurugu kabisa. Yaani ukiwa kwa mbali unasema huyu kweli kuna mtu hamna mle. Ni yeye kama yeye.
Unaona? Ni yeye kama yeye, au sio?
Yep.
Sasa GIGY Money ameposti hiyo video na kuja kusema kwamba role model wangu umeniponza. Role model umeniponza.
Umeniponza.
Manake anampa lawama Beyonce kwamba bwana wewe ndio ulikuwa role model wangu.
Beyonce.
Kila mtu aga na role model wake. Tunamuonaga nani huyu Wema Sepetu, role model wake ni Kim Kardashian.
Kim Kardashian, okay.
So GIGY Money pia role model wake ni Beyonce.
Beyonce.
Japokuwa wengine wanasemaga mara role model wa GIGY Money ni Cardi B. Kila mmoja anaongea lake, lakini yeye kasema Beyonce.
Huenda kwenye show alivyokuwa alisema kwamba kuna show fulani nishawahi kuiona Beyonce kavaa hivi na hivi, na mimi itabidi ni siku moja nivae nione.
Nivae.
Sasa kumbe kujaribu hiyo siku kama na mimi niwe kama mtu fulani ndio imemweka
Unajua nchi za wenzetu huko sheria zao ziko very very modified.
Kabisa.
Ni tofauti na nchi zingine. Kila nchi na sheria zake. So huku bado Kiafrika tuna utamaduni wetu ambao lazima kujistiri na nini na nini na vitu kama vile, au sio?
Na wao pia huko.
Kule na penyewe wana utamaduni wao. Ndio maana kuna sheria zingine kule zipo, huku hazipo, huku zipo, kule hazipo, au sio?
Sure. Kweli.
So GIGY Money bwana kuigaiga kumemponza.
Yep.
Role Model kamuingiza pasipo.
Kamuingiza kwenye bani ya miezi 6.
Ya kamuingiza kwenye bani ya miezi 6, lakini vile vile kuipa hasara TV ya watu.
Okay.
Unaona? Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza wanasema kwamba huku sio Ulaya mama.
Hapa ni Bongoland, Tanzania, sio Ulaya.
Kwamba huku sio Ulaya.
Kwa manake inatakiwa uelewe kwamba uliiga mtu wa nje, lakini ukafanyia Tanzania ambako huku kidogo sheria na yenyewe imebana.
Huku ni Bongoland. Imebana.
Kwa hiyo huku sio Ulaya.
Ya, huyu mwingine anasema kwamba ila Gigi akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani mimi na anasema kwamba yani mimi na kigugumizi kimenishika plus butwa, acha tu nijikalie kimya. Naona baada ya kuona ile video ya Beyonce na Jay-Z akashikwa kigugumizi.
Ya Beyonce. Kumbe iko hivi.
Na butwa akasema wacha tu nijikalie kimya. Gigi Money akaja akamwambia kwamba mama, mwambie anti anitafutie uraia wa UK.
Yeah. Ni hatari sana.
Kwamba mwambie anti anataka kuhama, manake
Anitafutia uraia wa UK. Kwa maana nataka aende nchi nyingine.
anataka kuchapa mwendo. Sasa huyu hapa akaja akamwambia kwamba ya nenda huko kutakupendeza zaidi my love.
Hasira hizo.
Huyu hapa ameasa kwamba kwa hapo kweli wamekuonea, ila ukuwa uchi, lakini bado tunakupenda na Mungu atakusimamia. Huyu mwingine akasema kwamba ungejitahidi tu kukaa kimya, kwa sababu unavyofanya hivyo unatuonesha kwamba waliokupa adhabu wamekuonea. Hata kama walidhamiria kukusamehe basi hawatakusamehe. Wejikalie tu kimya.
Angebaki kimya.
Anko huyu hapa anamshauri kwamba ungekaa kimya bwana, lakini hivyo unavyofanya manake
Ungekaa kimya tu. Unaonekana wale watu unawakosoa kwamba walichokifanya wamekosea.
Gigi Money akaja akamwambia kwamba kwenda bwana. Huyu mwingine sasa kwamba umeumiza kampuni, unakuja una comment kwamba umeumiza kampuni, unakuja kucomment ujinga. Da, watu hawana huruma. Bora Baba Levo alijutia. Huyu anaona sawa tu, Wasafi kufungiwa. Watu tunalia huku. Kweli Gigi ni kiki walai. Umemwelewa huyu?
Ni kwamba amepiga loss kampuni, lakini bado anakuja kusema kwamba role model wangu umeniponza.
Role model. Kwa maana yake huyu
Kwa maana anafurahia, anamaanisha jamani, hamna mbona.
unasema kwamba yani huyu wangemfungia mwaka mzima na faini ingekuwa kubwa. Angerudi Mbeya akapate funzo zaidi. Anajikuta nani kwa mfano? Mshamba tu huyo. Unajua Gigi atamuunfollow. Atamfollow.
Gigi basi tu useme tu asili, yani labda anaweza amepunguzwa moto, lakini kwa comment hizi na live mwa ilikuwa inahusika. Kama kuja ngewachana kabisa, yani huwa mapema sana.
Huyu hapa anasema kwamba I love you Gigi sana. Anasema kwamba sanaa ina uwanja mpana ukijumuisha na muonekano my darling, na hicho ndicho ulichokifanya wewe. Napenda unavyovaa kulingana na mahali husika. Ulipendeza sana usiku ule. Isitoshe tu kusema kwamba kila shari huwa na heri ndani yake.
Okay.
Maanake huyu anampa moyo Gigi Money, au sio?
Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba pumbavu kabisa na una bahati limetokea kwamba limetokea nimeshatoka huku kwa mkoa, la sivyo lazima ningekusweka ndani kama kina huyu hapa anasema kwamba hii ni Bongo bwana, kule ni Ulaya, kule utamaduni ni tofauti na kwetu bwana. Huyu hapa wanajaribu kumwambia okay.
Wanamuelewesha kwamba hapa ni Bongo, kila nchi ina sheria zake, ina taratibu, na ndio maana kuna katiba. Katiba nchi yetu inasema hivi na hivi, na wao pia wana katiba yao. Kwa hiyo maana yake kuna mipaka yani unakuta sheria ambazo ziko Tanzania tofauti na za Kenya. Ndio hivyo, wakati hapa ni majani tu, ni East Africa wote. Kwa hiyo kila nchi ina sheria zake.
Huyu hapa anasema kwamba pole Gigi, lakini mi binafsi sikuona uchi. Kwa sababu kwamba pole bwana, hakuna mafanikio yasiyokosa majaribu, hilo nalo litapita. Kwa sababu kwamba sorry ma'am, always Tanzania hawapendi kuendelea. Huyu mwingine anasema kwamba hamna, kuna time Bongo inabidi tubadilike jamani. Kwa sababu kwamba Gigi achana na hao. Kwa sababu kwamba mbona kakuponza dadangu, ila hili litapita tu inshallah. Kwamba nali role model mbona kakuponza dadangu, ila nalo litapita.
Kakupoteza.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.